Muonekano wa kaka yetu Harmonize Konde Boy mwenyewe jeshi, unazungumziaje? Watu wanasema kwamba muonekano kama ameforce bana Harmonize na yeye.
Sasa nyie kila kitu Harmonize ana force. Jamani. Kitu kimoja wa Tanzania wajifunze kusapoti mziki mzuri, wajifunze kusapoti kazi nzuri. Achana na muonekano. Alafu mimi sidhani kama hata baba au mzazi kama anaweza kumfikia Harmonize kwa muonekano. Wewe tu hapo unanioji huwezi kumfikia hata robo, hata theluthi, hata kwenye kucha hii hapa hii. Huwezi kumfikia. Basi ndo muacheni kwa sababu yule pale ni mwanaume ambaye ni mzuri dunia nzima sijaona. Mimi mwenyewe hata kwake sijigongi.
Harmonize.
Yaani siku akaniambia Lulu na namzalia.
Harmonize.
Yaani ile tukasema tu anti hajaimaliza. Na yona kama hiyo anti ipo kwenye romantic hivi. Basi tulieni. Hakuna mwanaume handsome boy hapa Tanzania kama Harmonize. Ana muonekano mzuri. Ni msanii mwenye, msanii ni muonekano. Ana muonekano wa kisanii. Ni mstaarabu, ni mzuri, anaimba, anaandika, anacheza.
Aise, lakini Aunty Lulu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV? Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice. Leo kuna exclusive interview. Niko na mrembo pembeni hapa, namuona bana mzuri sana. Utajiuliza huyu ni nani? Bana. Mimi napenda kumuita Aunty Lulu. Sasa sijui utakuwa unamfahamu kama nani. Tena kujua ni kwa nini anajiita Aunty Lulu na kwa nini aliamua kushabikia Konde Gang for everybody mwenyewe anasema au vipi bana? Aunty Lulu, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa? Kwanza kwa nini alikuita Aunty Lulu?
Kwa nini unaniita nani?
Aunty Lulu.
Anti?
Lulu.
Okay. Hebu itamke tena.
Aunty Lulu.
Afu itoe ile anti ite Lulu.
Lulu.
Afu rudie tena.
Lulu.
Ipi na raza?
Kama Aunty Lulu na ladha fulani.
Basi ndio hivyo. Unajua kwa nini ile siwezi kuongelea upande wa mtu mwingine, ila kwa upande wangu mimi mpaka nimejiita Aunty Lulu kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi dharau. Yaani hata mtu uwe na mapesa vipi sipendi dharau. Kwa hiyo mpaka nimeamua kujiita Aunty Lulu kana kwamba hata mtu mzima ataje baba yako mzazi ataita auntie. Si umenielewa? Kwa hiyo kila mtu unachagua maisha yako yapeleke vipi. Umri unaenda, ndafikisha miaka 40 ukutana na mtu anakuta Lulu, hizo dharau. Si umenielewa? Ila tofauti na mtu akikuta una miaka 40 hivi Aunty Lulu, hamna dharau. Unajisikiaje leo hata msanii ambaye ni mkubwa nambari 1 Tanzania Harmonize akalita jina Aunty Lulu, kuna heshima inakuwepo. Ila kita Lulu kama kaita kambwa fulani hivi.
Bana Aunty Lulu, wengi wanafahamu kwamba wewe ni shabiki kindakindaki wa Konde Gang kutoka pale Mbezi Beach au vipi bana? Na shabiki pia wa Harmonize, si ndio? Lakini Aunty Lulu, walimwengu bana wanasema bana pale Konde Gang hamna hela, ndo sababu labda ya msanii kama Country Boy kutoka pale kwenye ile lebo na kurudi tena yeye kama single artist na kuanza tena mziki kama kawaida. Hiyo sababu ya kwamba Konde Gang hakuna hela.
Okay. Kwa hiyo Diamond pia naye hana pesa. Kwa sababu tunaona Harmonize, Richard na Rayvanny wametoka, hana pesa.
Kwa Konde sasa ndo nazungumzia.
Sasa hatuzungumzii kwa Konde kwa sababu kama unasema mtu akitoka sehemu ndo hana hela, basi na Nasibu hana pesa kwa sababu tena ndo katoa wasanii wengi. Sasa ametoka kisanii kimoja hichi kimoja hichi kimoja kwenye ukucha akijai. Hichi kimoja ambacho kilikuwepo kama supporter. Ukiongelea msanii utaongelea kuna Ibra. Ukiongelea msanii utaongelea kuna Angela. Ukiongelea msanii utaongelea kuna Kili. Ukiongelea msanii utaongelea kuna Chidi. Ukiongelea msanii utamwongelea yeye mwenyewe Harmonize. Kwa hiyo basi kama kile kimsanii kimoja kilitoka, alafu tukienda kwa Diamond alitoka msanii ambaye anaitwa Tembo akaondoka, basi Diamond ndo maskini kapuku. Kama ukiongelea kwamba mtu akitoka sehemu ndo hana hela, basi kapuku. Leo tunaona mtu umepanga chumba, umehifadhi mtu amekaa kwako, kaondoka, haimaanishi kaenda kupata nyumba au kaenda kupata chumba.
Lakini Aunty Lulu, watu wanasema toka ametoka pale Country Boy, kuna wengine ambao watafuata kutoka pale, wanasema inasemekana Killy pamoja na Chidi watatoka kwa sababu hamna hela, ndio sababu ambayo inafanya wenyewe wanajutia kwamba kwa nini walitoka kule Kings kwa Alikiba kwenda pale Konde Gang.
Ulikutana na Killy akakwambia kwamba anajutia?
Wananzengo sasa wanasema
Ni nani anayesema?
watu mashabiki
Mashabiki wapi? Unajua kuna kitu mnachokiongea ni ile.
kwamba Harmonize pale yeye ndo yeye, ngoma kila siku anatoa yeye, anawabania wasanii wake hawaonekani, yani kama vile amekuja kuwaua Killy na Chidi huku Konde Konde Gang kaweka stock,
Jamani, huo ni unafiki wenyewe, afu mimi sipendagi masuala ya kinafiki. Hao mashabiki wanaoongea ni mashabiki ambao kila siku nasema mashabiki maandazi, mashabiki chokoleti, mashabiki bando la kukopa, ndio huwa wanaongea vitu wasivyovijua. Wanakuwa wamepanic, wana hasira za maumbile na ziki zimewajaa na jua kali limewakia. Lakini mtu mwenye akili timamu utafikiria. Ukisema kwamba Chidi kaweka akiba, ukisema Killy kaweka akiba, ametoa nyimbo ngapi mpya?
nyimbo haziendi, lakini
Haziendi, mbona ulizisikia? Ziende ziende wapi? Zitembee, zikimbie, zipae. Mbona ulizisikia? Ukisikia nyimbo basi ndio umeipata, imeenda.
kwamba wapee hatamu ya kutosha, yani kama wasanii ambao wako kwenye lebo kubwa kama unavyoona kina Lava Lava kule WCB au kina Rayvanny, kina nani, kina Zuchu, wenyewe wimbo moja kwa mwaka anasema
Hey, time which msanii unatakiwa kutoa nyimbo kila siku. Lakini sasa inafuatana kama hauna nyimbo, hujajiandaa, ufanye nini? Killy katoa nyimbo nzuri, zipo zinauza mpaka sasa hivi, kuna Ni Wewe na zinginezo. Tunamwona Chidi katoa nyimbo nzuri, tunamwona Ibra katoa nyimbo nzuri, tunamwona Angela katoa Shulala ambayo kaimba peke yake, ukiacha imba na Mario ambao ni nyimbo nzuri nafanya vizuri, kipita mtani inapigwa. Watoe nyimbo ipi? Nyimbo ya makalio au nyimbo gani? Ndio mjue kwamba ametoa nyimbo. Ndio kama mmemsikia wimbo basi upo kwenye chati. Kama hujausikia leo ukiniambia kuna nyimbo ya Harmonize katoa sijaisikia, nitakwambia basi hayupo kwenye game, kapotea. Acheni unafiki.
sawa. Muonekano wa kaka yetu Harmonize Konde Boy mwenyewe jeshi na uzungumziaji, watu wanasema kwamba muonekano kama ameforce bana Harmonize na yeye.
Sasa nyie kila kitu Harmonize ana force. Jamani. Kitu kimoja wa Tanzania wajifunze kusupport mziki mzuri, wajifunze kusupport kazi nzuri. Achana na muonekano. Alafu mimi sidhani kama hata baba au mzazi kama anaweza kumfikia Harmonize kwa muonekano. Wewe tu hapo unanioji huwezi kumfikia hata robo, hata theluthi, hata kwenye kucha hii hapa hii. Huwezi kumfikia. Basi ndo muacheni kwa sababu yule pale ni mwanaume ambaye ni mzuri dunia nzima sijaona. Mimi mwenyewe hata kwake sijigongi.
Harmonize.
Yaani siku akaniambia Lulu na namzalia.
Harmonize.
Yaani ile tukasema tu anti hajaimaliza. Na yeye kama yeye anti ipo kwenye romantic hivi. Basi tulieni. Hakuna mwanaume handsome boy hapa Tanzania kama Harmonize. Ana muonekano mzuri. Ni msanii mwenye msanii ni muonekano. Ana muonekano wa kisanii. Ni mstaarabu, ni mzuri, anaimba, anaandika, anacheza.
I say.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,